Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Niko vizuri sana alhamdulillah, salama kabisa. Najua kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye TV, namba yetu kwenye screen inaonekana. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tucheck sana kwenye WhatsApp huko, lakini hapa kwenye radio ipo namba ya kupiga moja kwa moja, ama unarusha message kwenye 0736260270. Wajanja wengi wanafanya hivyo. Yes, bahati nyingine iliyoje leo kuongea na Big Bro Idi Ligongo. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Habari ya kwako?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe bwana.
Salama, uko vizuri?
Niko poa, niko vizuri.
Mimi ni mara pili kukuona live hivi yani. Mara kwanza nilienda kwenye uwanja wa Mkapa pale, sio kulikuwa na game ya Yanga na Simba, Taifa Stars nafikiri.
Ala.
Nikakuona uko busy sana yani, ulikuwa unakula vesti fulani na pensi hivi na ma earphone, kama ulikuwa una ripoti vile. Nikasema da, brother yuko VOA yule. Tunatamani siku na sisi tufike huko mbele, lakini najua ipo siku nitaongea naye hivyo tujue tunafikaje mambele nini nini. Kwa hiyo leo nimekuona live.
Ehe.
I said nimefurahi sana.
Mi pia nimefurahi sana na kufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, na unafanya vizuri sana pia.
Okay. Asante sana bro.
Asante sana.
Sawa sawa. Yes, now online TV yangu Gangana Info Channel, unaweza ukawa subscribe uko kwa poa, lakini unaweza kutufuatilia kwenye online za TBC Online, tuna Facebook, Instagram na Twitter vile vile. Na YouTube vile vile. Subscribe huko ndo mpango mzima. Idi Ligongo, ulikuwa kwenye asemi ni utangazaji.
Ndio.
Lakini uliwahi kuwa kwenye uigizaji mwanzo kabisa nafikiri.
Kabla ya uigizaji nilikuwa mchoraji wa katuni wa kwenye magazeti.
Kwa hiyo ulianzia kwenye uchoraji.
Nimeanza kwenye uchoraji, nikaenda kwenye uigizaji, alafu nikaingia kwenye utangazaji.
Basi mimi nilikuwa nataka nijue nini kilitokea kutoka kwenye uigizaji kwenda utangazaji. Sasa tuanzie pale kutoka uchoraji kwenda kwenye uigizaji.
Uchoraji nimeanza nikiwa mdogo sana, nikiwa bado niko shule ya msingi pale Magomeni Mzimuni hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo umesoma hapa Dar es Salaam.
Na nimesoma Dar es Salaam. Mimi maisha yangu yote ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni mwana Dar es Salaam.
Okay.
Wakati niko mdogo nilikuwa inspired na mtu mmoja alikuwa anaitwa John Kaduma. Sijui nyinyi kama mmewahi kuona gazeti la Sani, lilikuwa maarufu sana.
Sani mimi niliwahi kuliona. Lakini lilipotea kwenye mazingira utata.
Katika mazingira
Tutasikia hizo kina Madenge, Lodilofa, Pimbi,
Madenge, Pimbi, Lodilofa,
Sokomoko.
Sokomoko, wote wale, Bushi Stars na Bontown.
Pacha zile watu wawili pale. Bana hiyo game ilikuwa ni balaa. Kwa hiyo ulichora mule ama?
Hapana, sikuchora, isipokuwa mchoraji ambaye alikuwa anachora tulikuwa tuishi naye mbali sana, marehemu John Kaduma. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa napata fursa, wakati mwingine akiwa yuko nje hivi anaandaa ile michoro yake, nikipita namuona. Kwa hiyo nikawa naenda nakaa namwangalia. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Kudura Ali, hata sijui yuko wapi, Bivins alikuwa anajiita, mchoraji mzuri sana naye. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia. Sasa ndo tukaanza kuchora taratibu, kuchora taratibu. Mimi wakati niko darasa la 7 nafikiri ndio nilitoa mchoro wangu wa kwanza kwenye gazeti. Kwa hiyo nikaanza kuchora michoro mbalimbali kwenye magazeti mbalimbali ambayo yalikuwa ya vibonzo ama katuni kama vile sanifu kidogo sana, lakini hasa nilichora gazeti moja ilikuwa inatoka na kampuni ya The Guardian Limited, ilikuwa inaitwa Kasheshe. Nilikuwa na karakta yangu pale ilikuwa inaitwa Chetu. Kwa hiyo nikawa nachora na magazeti mengine.
Kwa wewe Chetu ilikuwa ni katuni yako.
Chetu ilikuwa ni katuni yangu. Mpaka magazeti ya Global Publishers. In fact, Global Publishers tulianza kuchora na mtu mmoja sijui yuko wapi siku hizo, alikuwa anaitwa Atakalo Soko. Haya magazeti yote unayoona kama Uwazi, zamani Ijumaa nafikiri kulikuwa kuna Ijumaa na Kiu. Kuna hayo yote yamewahi kuwa magazeti chini ya Global Publishers, lakini sikumbuki lipi lilianza na lipi likafuata baadaye, lakini yote yalikuwa ni magazeti chini ya Global Publishers.
Kulikuwa na umwamba fulani hivi, ustaa fulani wa wachoraji enzi hizo, wale wachoraji katuni na wanachora kina Chodo wale, Noah kina nani wale. Kwa hiyo mlikuwa mna ustaa wenu na nyinyi, mlikuwa na engo yenu huko
Yeah. Kweli kulikuwa kuna huo star, lakini mimi huwa napenda kusema kwamba sikuwahi kuwa star hivyo katika uchoraji.
uchoraji.
Kuna watu ambao bado mimi mpaka kesho naamini ni watu wakali sana. Kwa mfano kama kina James Gayo, of course, Masud, Nathan Mpangala, Noah Yongolo umemgusia.
Yes, yeah. Nilikutana naye Tabora yule, piga sana story.
Yeah, mtu wa Tabora yule. Actually ni anko wangu vile vile naweza nikamuita.
Okay.
Kwa hiyo hao ni watu ambao mimi binafsi naweza nikasema mpaka kesho wale ndio walikuwa mastaa wale. Wakina Ibra, Radi wa Shokera.
Tukipata time siku tutapiga nao story yao. Najua wanafanya kazi kubwa sana, lakini watu wana changamoto kila sehemu kwenye maslahi.
Ndio.
Watu wameacha legacy, lakini maisha sio vile ambavyo inatakiwa yawe. Saa nyingine ukiangalia
Mimi mwenyewe niliacha kuchora kwa sababu sikuona kwamba kuna maslahi.
faida yake.
Yeah.
Okay. Ukaamua kuingia kwenye uigizaji.
Kuingia kwenye uigizaji pia vile vile nilianzia shule nikiwa jitegemee. Japokuwa nilikuwa mahiri sana kwenye mpira,
Na kule kwenye kuchora ni talent tu hiyo.
ni talent tu.
Okay.
Na kwenye wakati niko sekondari sasa, wakati wenzangu wanacheza mpira sana, japokuwa mimi nilikuwa mahiri sana kwenye mpira.
Okay.
Watu ambao wamewahi kuniona wananiambia nilikuwa najua sana mpira, lakini
Ulikuwa unacheza sehemu gani? Kiungo, defender ama?
nilikuwa nacheza kuanzia kiungo mpaka striker.
Ah, okay.
Kwa watu ambao wameniona wanasema nilikuwa mchezaji mzuri, kwa hiyo siwezi nikajitathmini mimi mwenyewe, lakini japokuwa mimi maisha yangu yote sikuwa mtu wa kucheza mpira nikiwa shule. Shule kwa hiyo nilosoma ilikuwa ni shule ya bora sana kwenye soka. Nimesoma Jitegemee hapa. Na karibu unaweza kukuta nusu ya wachezaji wa timu ya Jitegemee walikuwa wanacheza timu ya taifa ya vijana. Wakina Waziri Mahadhi, Ali Mayai Tembele amewahi kucheza Jitegemee pale. Renatus Njohole amewahi kucheza hata basket.
Hata basket vile vile jitegemee.
Tulikuwa vizuri na Makongo.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnapambana na Makongo. Okay.
Tulikuwa vizuri sana chini ya marehemu mwalimu wetu mkuu mstaafu Kanali Fabian Masawe.
Okay. Okay.
Tulikuwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo kipindi hiko kule kuna Masawe, kule kuna Kipingu.
actually naweza nikasema sio kama nataka nivutie sana Jitegemee. Jitegemee nafikiri ndio ilianza, iliipa changamoto Makongo kuwa pale ilipokuwa kimichezo. Kwa sababu sisi tulianza, tulikuwa tunafanya vizuri sana na enzi zile mpaka tukacheza na Tambaza kipindi fulani. Tambaza wakapiga kondakta wa daladala wakamuua, ikabidi serikali waamue kuitawanya ile shule, wanafunzi wote wakatawanywa.
Tambaza sisi ndio walikuwa wanavurugu hao Tambaza. Ah, Tambaza tulikuwa tunasikia mziki wake ilikuwa ni balaa Tanzania, mashabiki wa Liverpool.
Kwa hiyo wakati niko Jitegemee sasa ndo nilipoanza kuigiza. Nilikuwa naigiza kwenye zile ya mashindano mbalimbali kama ya UMISETA. Kwa hiyo nilivyomaliza shule nikajiunga na Kaole sasa.
Na kitu gani kilikushawishi ukaingia kwenye tasnia ya utangazaji?
Historia ni ndefu sana. Na naweza nikasema jengo hili ambalo tupo hapa, eneo hili mimi ndo limenifanya niwe mtangazaji. Nakumbuka wakati niko darasa la 5 tuliwahi kutembelea hapa kishule. Enzi hizo siku nyingi sana. Walikuwepo kina Charles Hillary, nafikiri mwaka uliofuata ndio wakahamia Radio 1, ndio ilikuwa inaanzishwa. Charles Hillary, Julius Nyaisanga, Second Kitojo, Shida Waziri Masamba hivi sasa, wakina Sara Dumba, mama yule alikuwa anafanya kipindi cha Mama na Mwana, Debora Mwenda. Nilivyofika hapa nikawaona, nikawa nashangaa inakuwaje huyu mtu amekaa na kipaza sauti, kumbe sisi tunawasikiliza wakiwa nyumbani. Hapo ndo nikaanza kupenda sasa kusikiliza redio. Nikawa nasikiliza redio sana, nasikiliza watangazaji, nikasema hiki kitu ni kitu ambacho nataka nikifanye siku moja. Kwa hiyo ndoto ya kuwa mtangazaji ilirudi zaidi baada ya wakati niko Kaole sasa, nimeangalia hivi sanaa nikaona hii kitu sioni kama ina mwelekeo mzuri sana.
Kama
Kama watu watafanya vizuri watakuwa ni watu wachache sana. Ipo, naweza nikairudia baadaye.
Na kuhamahama kwako huo, hiyo kutoka sehemu kwa sababu ya maslahi, ulikuwa unaangalia nini zaidi mfukoni, fedha zaidi ama nini?
Sio mfukoni na nilikuwa napiga picha kwamba mimi nikiwa na familia, je, kipato hiki kinaweza kukampeleka mtoto wangu shule nzuri?
Mtoto shule nini?
Kwa sababu mimi hamna kitu ambacho nathamini sana kama elimu. Elimu nathamini sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa naangalia mbele naona sione kama mwelekeo unakwenda vizuri. Alafu bado kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa bado naleta ubishi kwa kuleta maslahi ya sanaa yenyewe. Nikawa naona kwamba nguvu yangu ilikuwa si kubwa zaidi ya kuweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nifanye kitu kingine ambacho pia nakipenda. Kwa hiyo ndo nikaingia kwenye masuala ya utangazaji.
Ulisomea?
Nimesoma utangazaji.
Okay. Ah, I say. Kwa sasa hivi uigizi tena?
Natamani kuigiza. Kama una script, niko wote mnaoniangalia,
Uko available?
niko available. Niko tayari kuigiza.
Ulipataje mchongo kutoka vyombo vya habari vya Bongo TV nafikiri?
ITV sasa, wakati niko chuoni, chuo cha pale Tanzania School of Journalism, TSJ zamani, sasa hivi ni shule ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma.
Kule SJMC. Okay.
Mi nimesoma pale.
Sawa sawa.
Nimesoma pale. Kwa hiyo wakati tumeenda kufanya, ilikuwa kipindi cha field nakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda Karimjee. Karimjee nikakutana na Mama Joyce Mwavile, mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio. Namheshimu sana yule mama. Yule mama amebadilisha sana maisha yangu. Kwa hiyo kuniona akasema, wewe si mwigizaji, umefuata nini? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi vile vile wa uandishi wa habari. Basi wakati wa practical nitafute. Ilipofika practical mimi nikamtafuta. Nikaenda kuanza kufanya mafunzo ya vitendo pale ITV Radio 1. Wakanipeleka production. Lakini mimi nilikuwa napenda sana utangazaji. Kwa hiyo nikawa natoka na watu kwenda kutengeneza vipindi mbalimbali, kuedit vipindi mbalimbali vya televisheni, nikawa najifunza na kina Marehemu Misanya Bingi. Alafu siku moja ilikuwa siku ya Ijumaa, tulikuwa tunapaswa kwenda kurekodi kipindi cha sala ya Ijumaa. Wakati natoka nikawa nimepita studio ya TV, nikaona kuna watu wanafanyiwa screen test pale mule ndani. Ndani alikuwepo Betty Mkwasa na Rukia Mtingwa. Nawapenda sana wa dada zangu wawili na ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Mimi nikawaambia kwamba nataka nifanye screen test. Wakaniambia, bwana wewe msanii bwana, wewe nenda na makamera yako huko. Nikamwambia hapana, niko serious, nataka nifanye screen test. Kwenda kufanya, bahati mbaya nilikosesha baadhi ya watu kupata nafasi ambao walikuwa wamekuja kufanya majaribio.
Script
Kwa hiyo pale ndo wakaniambia kwamba wewe sasa ni mtangazaji. Wakaichukua ile tape na filo wakaipeleka kwa uongozi wa ITV. Pale pale wakamwambia huyu jamaa anaweza, muondoeni kwenye hayo mambo ya maigizo.
anaweza.
Kwa hiyo nikaondolewa one take, yeah.
Ndo hapo ndo ilikuwa one take. I said, umetaja recommendation moja in a very positive way. Mama umesema amebadilisha sana maisha yako Joyce Mwavile.
Joyce Mwavile, yes.
Yaani ulivyoitaja hiyo pengine tofauti na mwingine atakavyoitaja. Umesema mama yule amebadilisha sana maisha yangu. Kwa chochote kile kinachotokea bila shaka kuna haja ya shukrani. Kwa sababu mtu amekupiga teke kwa kukusaidia sana, maana kwa kukuvusha.
Kubwa sana. Ni kweli ya.
Kwa hiyo recommendation nzuri zinahitajika sana. Haijulishi kwamba imetokea nini nini. Kukutana na mtu kama ni njia kwenda kwa kufanikiwa basi ni shukrani tosha sana.
Ndio.
Sawa sawa. Mama wewe mwenyewe natamani siku nikae naye hapa. Nasikia mambo mengi sana. Amefanya kazi kubwa sana kwenye hii tasnia.
Sana sana sana.
Nimesikia huko. Ulipata vipi nafasi kutoka Tanzania kufanya vyombo vya nje vya habari? Maana si VOA sasa hivi. Na sasa hivi mpaka sasa hivi.
Sasa nipo Sauti America, VOA, yes, Voice of America. Wakati niliondoka ITV, nikaenda kwenye taasisi moja inaitwa Femina. Femina tukawa tunatengeneza vipindi vya TV vile vile na majarida mbalimbali ya kutoa elimu mbalimbali kwa vijana.
Si kuna gazeti pia.
Kwa hiyo nikafanya kazi pale kwa miaka, nafikiri ilikuwa miaka 4 hivi. Maana niliondoka ITV 2006 toka 2001. Sasa wakati nilivyokuwa Femina,
Na hiyo hiyo ITV uliona hapa hamna future, maslahi ama nini?
siwezi nikasema kwamba sikuona future. ITV kulikuwa kuna future nyingi sana. Isipokuwa tu kuna wakati fulani unapokuwa kijana unatamani mabadiliko, na mimi tutaongea mambo mengi.
Changes.
Mimi nina tabia hiyo kwamba napenda kufanya kitu muda fulani alafu nijipe challenge ya kitu kingine tofauti kabisa na mazingira mengine tofauti kabisa. Mimi ndo niko hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo niliondoka kwa sababu hiyo. Nilivyokuwa Femina sasa ndio akili ikapanuka zaidi tena, kwa sababu Femina tulikuwa tuko kimataifa zaidi, namna ya kufanya kazi
Na gazeti lile vijarada vyenu vilibamba sana shule. Tulikuwa tunavisoma sana shule.
shule, mfumo ulikuwa ni mzuri wa shule karibu Tanzania nzima. Tuko tuna clubs, tuko tunachukua watu kutoka mataifa ya nje wanakuja tunafanya nao kazi. Kwa hiyo pale ikaanza kunipanua, nikasema akili kwamba inabidi nitoke nje ya nchi kwa ajili ya kuelewa zaidi mambo. Kwa hiyo nikaomba kwenda kusoma chuo kimoja kinaitwa Wichita State, Marekani, jimbo la Kansas, kwenda kwa ajili ya kusoma master's degree. Kwa hiyo ndo nikaenda kusoma master's degree pale. Sasa wakati niko chuoni Marekani mwaka wa kwanza nikasema hapa Marekani kuna Sauti America, nini nisiombe kwenda kufanya kujitolea mafunzo fulani, japokuwa ndio nimefanya broadcasting kwa muda mrefu, ni vizuri kwenda kujifunza mambo mengi.
Hata kujitolea nini?
Kwa hiyo ndo nikaenda pale kwa mwezi mmoja, kwa hiyo nikawa na connection hiyo. Sasa wakati nimemaliza shule na karibia najiandaa kujipanga nirudi Tanzania, ndio wakawa wameniambia kwamba bwana, kuna nafasi ipo hapa na tunadhani wewe unaweza ukajiunga nasi. Kwa hiyo ndo nikajiunga nao Sauti America toka 2014 mpaka hivi sasa.
Okay. Sasa hongera sana.
Asante sana.
Naam, tuwakilishe vipi? Tunawatamania.
Yeah.
Tukisikia nini? Safi, yani yeah, inapendeza sana. Michongo mingine ni ipi ili upate nafasi za nje? Ukiacha njia ambayo wewe ulikuwa umeitumia mwanzo kama kutaka kwenda kujitolea, na hiyo ilikuwa ni urahisi kwa sababu ilikuwa ni nchi hiyo hiyo hapo hapo hapo. Mtu kutoka taifa jingine labda anataka kwenda kufanya kazi hizo international media.
Unajua hizi international media kwa mfano tunavyozungumzia labda DW, Deutsche Welle ama BBC ama VOA, kila taasisi ina mifumo yake.
VOA ni.
Kwa BBC nilikuwa naona watu wengi walikuwa wanaondoka kwa sababu ya ushirikiano, kama kuna ushirikiano na taasisi fulani ama chombo fulani cha habari. Miaka ya nyuma ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanachukuliwa kutoka katika zile redio washirika.
Ah, okay.
Na kwa VOA wenyewe huwa wanatangaza tu kwenye mtandao kwamba kazi ikitokea wanaweka. Kwa hiyo una apply kama watu wengine na unapitia process zile zile. Yeah.
Maana stories zilizopo saa nyingine, mabraza wa mbele bana wanabana sana, hawezi kutoa nafasi nini nini, michongo, watu wanakaa wao miaka 30 40 huko, igizo jipya hawataki. Kuna karoho hiko watu wanasema wanahisi kuangalia hiyo
Kukaa muda mrefu, unajua wenzetu vile vile wanapenda kukaa na watu vile vile muda mrefu, kwa sababu kama una mtu ambaye uko naye anafanya vizuri, kwa nini umwachie aondoke kama unamhitaji kuendelea kuwepo?
uzoefu.
Nafikiri hiko ni kitu kimoja, si kwamba watu wanabana. Wapo watu wengi ambao mimi nawafahamu wamekaa kwenye hizi taasisi kwa muda mrefu sana. Hapa hapa kwa mfano TBC, kama kakaangu Swedi Mwinyi yuko muda mrefu sana toka mimi nafikiri niko shule ya msingi.
Sasa
Unaona eh? Je, anabana? Lakini mmekuja vizazi vingine vya watangazaji wa generation ya leo.
kizazi kingine.
Kwa hiyo sidhani kama kuna iko kitu cha kubana. Mimi sikuwa namjua mtu yoyote kabisa. Ni bosi wangu, namshukuru sana, mzee Hamza Mwamoyo, Dr. Hamza Mwamoyo. Kulikuwa kuna hiyo nafasi, akaniambia bwana, tuna nafasi kama una interest njoo. Na haikuwa swala si la kujuana au kubana, sijaona iko kitu kusema kweli.
Sawa sawa. Umetaja hapa kakumbuka NHK hapa Japan. Sisi tunayo hapa TBC FM, tunajiunga nao. Na wapo vile vile watu kutoka TBC ambao wamepita kule.
Mnajiunga nao wanakwenda Japan na kwa muda mrefu sana.
Yes, of course. Of course. Unafanyaje kazi sasa? Mara nyingi tunakuona Bongo hapa labda na duty yako ni sasa kwa nchi zilizopo Afrika ama ni kule kule mbele wewe unakaa studio?
Mimi nakaa studio kule kule nikiwa Washington DC. Yeah, hapa mara nyingi ukiniona nakuja labda likizo ama nimetumwa kikazi, lakini mimi niko Washington DC kule kule ya.
Sawa sawa.
Naam.
Life mbele likoje?
Maisha magumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Watu
Usiniambie kama unaweza ukataka kuchomoka kwa sababu wewe ni kuhamahama.
ni nyumbani nyumbani, asikwambie mtu unatamani sana kurudi nyumbani. Maisha ni mazuri, maisha ni magumu vile vile, kwa sababu wenzetu vitu vyao viko vimenyooka. Red red blue blue, unaona hakuna kona kona. Kwa hiyo mshahara wako ndio mshahara wako, ujipange kama kusaidia ndugu, kusomesha ndugu jamaa na marafiki, ama kusaidia vitu vingine vyovyote, kujifanyia wewe mwenyewe maendeleo yako. Inategemea mshahara huo huo. Hamna ile mnasema kwamba sijui labda nifanye ka biashara fulani, kwa sababu kufanya biashara vile vile ni process kule kwa wenzetu. Kila kitu ni rasmi. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ipo, lakini maisha mazuri kiujumla.
Sasa tubaki hapo kidogo. Mnatetea vipi ukweli wa maisha ya Afrika kwenye vyombo hivyo vya habari vya kimataifa ambavyo kwa wasomi na vijana ambao wako chuoni wanasema kwamba mara nyingi vyombo hivyo vina portray negative Afrika? Nyie mmetoka home huko ndani ile media house, mnatetea vipi, mnatoa vipi ukweli huo?
Sisi tunatetea ukweli kwa ukweli. Kwa sababu ukweli hauwezi kubadilisha ukawa uongo, ama uongo huwezi kutaka kubadilisha ukawa ukweli. Sisi tunajikita kwenye kueleza ukweli, ndo sera yetu. Kwa hiyo chochote ambacho tunachozungumza, sijaona katika miaka yote nilofanya kazi, sijaona hata mara moja Kuwa tunafanya kazi kwa nia ya kusema tu pake matope kitu fulani. Sijaona iko kitu. Kwa hiyo nachoweza kukizungumza ni kweli kuna hiyo hali ya watu kudhani kwamba sisi tunafanya kazi kwa kuipaka matope Afrika, lakini si kweli. Kuna misingi ambayo lazima tuzungumze ukweli. Kuna yale mazuri ambayo tunayo, lakini vile vile kuna mapungufu ambayo tunayo. Lakini mara nyingine unakuta tunapozungumzia labda mapungufu fulani, sisi kama binadamu tuna ile hali ya kutotaka kusikia yale mapungufu yetu. Tunafurahia zaidi kusikia yale mema. Na unapozungumzia mapungufu, ndio hapo sasa watu wanatumia mwanya kusema kwamba hawa watu wanapaka matope.
Matope.
Ndio nafikiri hiyo dhana ipo, lakini sisi ni Waafrika na tuko pale kwa ajili vile vile ya kuitetea Afrika na kuizungumzia Afrika. Kuna mambo mengi sana ya Afrika mazuri.
Sawa sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Corona imeathiri vipi? Niliona kwenye Instagram uliposti picha moja hivi ya ukasema kwamba umerudi studio baada ya muda mrefu, ukatoa maneno makali hivi kama kuichukia corona hivi. Iliwaathiri vipi? Na sasa hivi vipi huko?
Corona bado maisha hayajarudi moja kwa moja. Jana ndo nimeona kwa mfano Marekani wametangaza kwamba tunaporudi haturuhusiwi tena, sio lazima kuwa na cheti cha kuonyesha kwamba huna maambukizi ya corona. Kwa hiyo kwa miaka yote miwili iliyopita sisi tumekuwa tukifanya vipindi kutokea nyumbani. Matangazo yetu yote tunafanyia kutokea nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hata ukisikia tuna kwenye kipindi tuko watu wawili, ni watu ambao hatujaonana kabisa katika kipindi cha miaka miwili. Tunatumia tu mtandao, simu na teknolojia zilizopo. Nafanya kipindi kwa upande wangu, kama ni kusoma habari, nasoma habari nikiwa nyumbani kwangu. Alafu tunaunganisha kipindi kinakwenda hewani.
Huwa una misi home ugali nini nini?
Sana sana sana.
Kule huwezi kutoa dongo mwenyewe kule.
Unapika chakula kama cha nyumbani. Tatizo ni kwamba chakula chao kidogo hakina ladha kama ya nyumbani. Yaani hata kama unakula nyama, si nyama kama ya home.
Ya home. Mbuzi usikie harufu yake.
Usikii hata mbuzi yule anakuwa si mtamu kama wa hapa.
Au bata hivi.
Anakuwa na matatizo kidogo hivi.
Vijana wangu wala hapa DJ Omi na Chris wamesikia mambo ya bata basi waenda mbali rudini.
Na mimi nakwambia watu wengi wanaoishi nje, kila mtu ana story yake, lakini walio wengi huwa wanakuwa na wehu fulani. Unapoona kwamba pilot anatangaza sasa tunakaribia kutua uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, unakuwa na uchizi fulani hivi, kwa sababu unashangaa, yani unasikia mwili unasisimka.
Unasimka yani.
Na ukitoka tu pale uwanja wa ndege, nafikiri watu wanaofanya kazi uwanja wa ndege huwa wanaona unakuwa kama mwehu fulani, nimefika nyumbani. Na kitu cha kwanza unataka msosi. Hata kama kwenye ndege umepiga msosi vipi, kitu cha kwanza unataka msosi.
Hili Ligongo Home ni Kigoma.
Nyumbani Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Kazura mimba.
Hapana, Kigoma Ujiji pale.
Bana tulipita Kazura mimba bado nikasikia stori zake nikaogopa sana.
Kazura Mimba. Kazura Mimba pale kuna kwa kuna Mwijaku.
Kwa kina Mwijaku huko.
Kuna viazi vitamu sana pale.
I say. Umetaja mambo ya airport nini? Na pia naona mapicha kama rubani sijui nini.
Ni kweli mimi sasa hivi ni rubani.
Hiyo ikoje story hiyo?
Ni rubani.
Umesomea tena hizo mambo.
Nimesoma urubani pia.
Kwa hiyo unataka kuhama utangazaji nini? Unaenda kwenye urubani.
Nataka nifanye vyote. Nataka kuchora nimeanza kurudia rudia. Nataka nirudie tena, niwe nachora, niwe naigiza, niwe natangaza, na vile vile niwe narusha ndege. Nataka nifanye vitu vyote.
Miaka mingapi umesomea urubani?
Urubani nimesoma kama miaka miwili hivi.
Ni wapi?
Marekani pia.
Okay. Kwa sasa hivi unarusha ndege za aina zote?
Siwezi nikasema narusha ndege za aina zozote. Unajua urubani uko tofauti kidogo na udereva. Unapopata leseni ya gari unaweza ukaendesha gari yoyote vile, lakini urubani yenyewe haiko hivyo. Urubani kwanza kunakuwa na leseni zile mbalimbali. Kuna leseni kwa mfano ya awali ambayo inaitwa PPL, Private Pilot License. Alafu kuna kitu kinaitwa rating nyingine inaitwa instrument, yani kurusha ndege kwa kutumia tu vifaa, kwa sababu ukiwa juu sana au hali ya hewa ikiwa mbaya, Huwezi kuona vizuri, kuna vifaa inabidi uwe unategemea unaporusha ndege. Alafu ukitoka hapo
Na hapo ina maana lakini ukiwa ndani ya ndege.
ukiwa ndani ya ndege.
Okay.
Alafu kuna leseni ambayo inakuja sasa ya biashara commercial ambayo mimi sasa hivi ninayo. Alafu kuna leseni nyingine ya airline ambayo ndiyo ngazi ya juu kabisa ya urubani. Kwa maana ya Marekani sasa huwezi kurusha ndege za abiria bila kupata hiyo daraja la juu kabisa ambayo ni ATP. Alafu kwa nchi kama Tanzania unaweza ukarusha ndege za abiria ukiwa na commercial kwa sheria zilizopo, lakini huwezi kuwa rubani kiongozi, yani huwezi kuwa captain mpaka uwe pia na ATP. Kwa hiyo mimi nayo ile leseni ya biashara. Sasa kwa sasa hivi ninarusha ndege ndogo, lakini ikitokea nimekuja mfano mathalan Air Tanzania wananichukua, itabidi wanipeleke nikasome aina ya ndege ambayo wao wanayo. Sasa itategemea kama wanataka kuniweka kwenye project ya Q400 ama Airbus A320 ama wanataka kunipeleka kwa mfano kwenye Dreamliner, na nasikia kwamba wamenunua 737. Kwa hiyo inategemea na wapi wanataka kukupeleka wewe. Kwa hiyo
Taarifa ya Tanzania direct kwa USA umeipokeaje? Juzi tu hapa watu flight itakuwepo hiyo.
ni jambo jema sana kwa sababu hamna kitu kinachochanganya au kinachoudhi kusafiri kuja nyumbani alafu unapita sehemu nyingi, nyingi sana, kwa sababu muda wa safari unakuwa mrefu sana.
Ni saa ngapi kwenda kutoka?
Inategemea unatumia shirika gani la ndege, lakini kwa mfano ndege nyingi ambazo zinapita Uarabuni unatumia karibu masaa 24 hivi, unakaribia saa 24.
Ukifika mnakaa kidogo pale Warabuni dakika kadhaa hivi, labda kuchange ndege ama nini nini.
Kutoka Washington DC kwenda Doha ama Dubai unatumia karibu masaa 13, 12, inategemea na hali ya hewa na upepo iko vipi, lakini kati ya saa 12 na 13. Alafu kuja huku kama saa 5 hivi, ukijumlisha na saa zile za kusubiri ndege na nini, inakaribia kufika saa 20 na zaidi.
Kwa hiyo ikitokea hitilafu rubani labda nini amesinzia, unaweza ukachukua ukaendesha ile, au unategemea aina ya ndege sasa?
Tunaenda sasa inategemea aina ya ndege,
Lakini ABC ukosi hata kama ndege yoyote ile.
lakini ni kweli ya zile ABC sikosi. Kwa mfano mawasiliano naweza nikafanya vizuri kabisa.
Wewe ndoto yako ilikuwa ni nini?
Mimi bwana, ndoto yangu ya kwanza kabisa ni urubani kabla ya vitu vyote hivi.
Kwa hiyo ulianzia vice versa. Hatimaye sasa wewe unafika kwenye
Nimeenda kinyume na urubani mimi nimeufanya vile vile sana kwa ajili ya marehemu mamangu. Mamangu mimi
mama yako alikuwa rubani.
hapana, marehemu mamangu mimi hakutaka nifanye kazi yoyote zaidi ya kuwa rubani.
Sasa
Kwa sababu wakati nasoma shule ya msingi Mzimuni hapa Magomeni, ni shule ambayo iko katika eneo ambalo nadhani ukichukua hii runway moja ya hapa uwanja wetu wa ndege, ukichora mstari mrefu ambao mara nyingi ndege lazima uwe inapita, ikiwa inaenda kutua, inapita pale shuleni kwetu.
inapita pale.
Kwa hiyo toka niko mdogo nikikaa hivi naona pale ndege zinapita zile, sema kuna kipindi fulani nikawa mtoro mtoro.
Hivi wakati ndege zikipita, unajua tofauti na magari yakipita. Magari yakipita ilikuwa hiyo gari yangu hiyo. Hilo basi nalofuata la kwangu. Nyinyi ile ndege ikipita, ndege yangu ama unataka nitapanda mimi nitaenda.
Kila mtu ana nani yake, lakini mimi binafsi nilikuwa niko na shangaa yani kwamba kwa sababu ndege nilikuwa naipenda sana ni Jumbo Jet 747, ambapo wakati ule Tanzania ilikuwa inakuja Air France, walikuwa wanatumia hiyo type ya hiyo ndege.
Nakuwaje watu
British Airways walikuwa wanatumia hiyo ndege. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hivi nilikuwa naikumbuka, ilikuwa mida saa 4 saa 5 British Airways au Air France lazima ikatize pale. Nashangaa ile kitu ile inakuwa vipi? Siku moja tukatoroka na washikaji zangu, tukapiga kwa mguu kutoka Magomeni mpaka uwanja wa ndege pale kwenda kuangalia ile ndege.
Se? Tua nini?
Nikafika pale nikaangalia, nasema haiwezekani hiki kitu kinaenda juu. Nikasema hiki kitu hiki ama zake ama zangu. Ndio nikaanza kupenda ndege. Na rafiki zangu wote wanaonijua vizuri watakwambia Idi anapenda sana ndege.
Haina kutokuelewana ofisini na ishu yako tena ya urubani.
Na uwezi amini, na kuzungumza urubani ndo naanza kuzungumza wazi. Watu wengi sana walikuwa hawajui. Nilikuwa nafanya siri sana.
Okay.
Hata familia yangu wengine walikuwa hawajui kabisa.
Bana, kwa hiyo tumepata exclusive matata. Idi Ligongo ni rubani, rubani mtangazaji. Umo umo anapiga habari, umo umo tunafika. Bana.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya siri sana. Kwa hiyo hata Marekani kuna watu wengine walikuwa hawajui kabisa. Nilikuwa nasoma tu, naenda na Nasoma, nafanya mitihani, naenda narusha ndege muda wa ziada, siku za weekend naenda nafanya mazoezi na mwalimu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kila mtu ana ndoto yake. Yaani huwezi amini sikuwahi kufikiria kuja kuwa rubani. Yaani hata kwa kichwa changu haikuwepo kabisa yani. Yaani kila mtu ana ndoto zake kabisa. Bwigane naye alitaka kuwa rubani.
Mimi sina nani?
Bwigane.
Bwigane.
Enoch Bwigane alitaka kuwa rubani. Alafu hizo ni ndoto za watu wengi kidogo.
Tunamkaribisha.
Nikiangalia hizo rubani, daktari nini nini. Mimi nilikuwa nakwambia kabisa, mimi nikitoka hapa napiga kazi uandishi wa habari, tena nilikuwa napiga kabisa BBC, nikitoka hapo balozi Italia, balozi wa Italia Bongo. Yaani hizo ndio nilikuwa ndoto zangu. Bado moja hiyo.
Mimi urubani.
Sasa Omi akiwa rais usinisahau, kwa sababu hiyo ni kazi ya kuteuliwa iliyobaki. Nataka nikuchokoze baadhi ya picha kadhaa bwana. Nyingine sijaionyesha vizuri, imeprint vibaya, lakini leo ni posti nani Anwar Mkama, Glory na Elizabeth Mramba. Afu ukaandika usiulize sijui nini, sioni vizuri, lakini kwa nikaona kama ni matter of family. Sasa tunajiuliza familia hiyo vipi? Pana piskali mbili hapa, alafu pana Anwar Mkama, alafu tukiangalia hivi hatuelewi undugu wako na Elizabeth Mramba na Anwar Mkama na Glory Michael ukoje?
Aha. Ehe.
Ama ulikuwa unahusu hizi pisi mbili brother?
Hapana, au aha. Elizabeth Mramba nakumbuka nilimwacha chuo pale SJMC.
SGMC.
Na pia vile vile Glory nilimwacha SJMC. Kwa hiyo tunajuana kifamilia ya SJMC.
Ah, okay.
Sasa inapokuja swala la Anuari mimi ni mdogo wangu kabisa kabisa kabisa, Anuari Mkama.
Okay.
Yaani mimi namwachia ziwa. Nikitoka kuzaliwa mimi anafuata Anuari Mkama.
Kwa ile baba moja mama moja.
Hapana. Mama yetu ni mmoja, Na ndio maana unaona Anuari Mkama, Idi Ligongo.
Mama moja. Bwana. Ah, I say.
Lakini ni mdogo wangu kabisa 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 kabisa.
Okay. Kwa hiyo mko na uchembe fulani wa waandishi wa habari.
Huyu bwana Anuari mimi nashindwa kuelewa na nashangaa, usishangae naye ukisikia naye amekuja kuwa rubani. Kwa sababu yule jamaa kila kitu ambacho mimi nimekuwa nikifanya naye anapita mule mule.
Nani anataka kuwa rubani?
Alijaribu kuchora, naona mkono ukawa mzito kidogo.
Sema na jambo lake moja ulijui, mimi nalijua.
Ehe.
Si sawa kulitaja hadharani. Sawa bwana, dakika zetu zinaisha. Wewe ni Yanga kindakindaki wewe.
Mimi Yanga bwana. Ah, tena niko na ndege yangu hapa.
Taarifa za Aziz Ki kutua Yanga umezipokeaje? Kama zina ukweli ndani yake.
Ah, unajua bwana, mpira wetu wa kibongobongo huu mi mpaka nimuone. Mi mpaka nimuone kwamba anakipiga pale. Maana miaka miwili mitatu hapa tumepigwa sana michanga ya macho.
Watu walikuwa hoe hahe.
Ah, kuna watu naambiwa bonge la striker. Akipiga unashangaa huyu mtu vipi? Wamemtoa wapi huyu jamaa?
Washikaji zako Oscar na Maulid Kitenge. Nani huyu mwingine hapa Maulid Kitenge, lakini huyu sio Oscar, ila niliwahi kuona huyu ni Shomari Sunday, lakini niliwahi kuona pia kuna Oscar.
Sunday Shomari.
Haja jamaa kwa mfano Maulid Kitenge kina Oscar ukija mbele kule mnapokea fresh, mnaweka ghetto ama wako kwenye mahoteli yao?
Hao jamaa wako vizuri hao bwana.
Wanaishi kwenye mahoteli yao.
Hao jamaa wala hawatuhitaji hao jamaa. Wakifika kule, wako vizuri, wamejipanga.
Maana watu wanasema jamaa mbona kila saa mbele yao? Mbona wanaishi vipi? Wanawekwa ghetto na washikaji?
Hapana, wanajitegemea wenyewe, wako vizuri eh. Sunday Shomari tupo naye Sauti ya America pale VOA, lakini vile vile naye ni legendary wa utangazaji Tanzania.
Sawa sawa. Yes, long time.
Long time ya ITV, Sunday Shomari ya.
Kwa mnakumbuka mambo ya TV nini nini. Sawa sawa. Picha moja na watoto wako hawa, Wawili.
Ehe, wawili eh.
Picha nyingi hatumuoni mama. Watoto tunabata didi didi.
Ah, mama unajua yeye hapendi kuonekana sana. Kwa hiyo mi niko na madogo hao.
Sawa sawa. Bana, mitandao yako ya kijamii ni vipi? Watu wanakupataje Idi Ligongo?
Mimi Instagram napatikana tu kwa Id-Ligongo.
Okay.
Facebook sana, lakini nimekuwa mzembe kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Unajua mi kwa miaka mingi sana nimekuwa mtu ambaye napenda nafasi yangu kidogo iwe maisha yangu yawe maisha yangu. Yasiwe maisha ya public sana.
Sawa sawa. Chukua hii kadi hii hapa kidogo, unaweza ukajibu hapa. Nilikuwa sijai kuandaa, yani sijaiandaa mapema, kwa hiyo na vifurushi vya kadi hapa. Kasema labda hilo swali linaweza ukalijibu hilo. Linasemaje?
Nilizungumza kwa Kiswahili.
Hata ukilisoma ukalitafsiri hivyo.
Okay, ngoja nilitafsiri tu. Ni kama vile nisimame kidogo afu nitafakari na kitu gani ambacho naweza kukirudisha nyuma cha maisha yangu nikakibadilisha. Nadhani ndiyo maana ya swali ambalo nataka kujua, si ndio? Binafsi kitu ambacho naweza kukiomba sana nikaweza kukirudisha nyuma ni Mungu amrudishe mama yangu.
Mama alifariki.
Mama alifariki nikiwa darasa la 6. Na baada na yeye baada ya kufariki, maisha hapa katikati yalipita, yalikuwa na changamoto sana.
Si, ndoto nyingi zilikuwa zijatimia.
Na ya kwa namna moja ama nyingine pia yaliathiri sana pia mlolongo wangu wa kishule, kwa sababu najijua darasani nilikuwa niko vizuri sana, lakini usisikie kwamba kutokuwa na mzazi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kama ningeweza kukirudisha nyuma ni kumrudisha mamangu. Na sasa hivi hawezi kuona mafanikio ambayo hawezi kuniona,
Yes. Japo kiimani tunasemaga anaona.
anaona Angalau nimweke pembeni, nimweke kwa surprise, nimweke pembeni kwenye ndege, naomba mama naomba mama ulikuwa unaniambia, ulikuwa unanitandika sana bwana, unaona ile unataka urushe ile, sasa anafanya.
Lakini kwa kinyonge cha mama. Yes. Na wewe ungemsafirisha ungeona.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ningeweza kufanya.
Ni maelezo yenye furaha na huzuni katikati hapo, inakuwa ni shida kweli kweli. Pengine sisi tumemaliza kugusa kile ambacho tumekiandaa, labda kuna jambo ulikuwa unataka kutupa jingine hapo.
Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba mi nafurahia kuwaona vijana nyinyi mnafanya vizuri na mnaipeleka tasnia ya habari katika ngazi nyingine.
Sawa sawa.
Kikubwa endeleeni kushikilia hapo hapo. Maslahi ya nchi vile vile ni kitu muhimu. Uafrika kwanza kabla kitu kingine.
Hiyo nimependa hiyo.
Na cha msingi ni kwamba Tanzania, Afrika ni ya kwetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuibadilisha, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama vijana tuendelee kufanya kazi sana na kubadilisha, kuhakikisha kwamba generation inayokuja iishi mazingira mazuri kuliko sisi, kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto zetu, japokuwa wazee na changamoto
Na wanyuma zaidi ulikuwa na changamoto zaidi, kwa sababu ukisikia mazingira ya watu ambao wamefanya kazi kipindi hiko ni ngumu sana.
ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni kufanyia kazi kile ambacho tunataka kusogeza mbele.
Ase. Sawa sawa. Tunashukuru bwana. Na Mungu akubariki sana, azidi kukubariki sana. Mbele Bongo Flava inabamba
Bongo Flava inaanza kubamba bamba. Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri sana Marekani, anafanya vizuri.
Marekani
Kwa hiyo kikubwa ni kikubwa ambacho nachoweza kukizungumza ni kwamba tusiigeige sana. Wakati mwingine huwa kama tunapotezwa hivi, na ukiwa unakubali kupotezwa huwezi kufikia pale ambapo unataka.
kuwa ama kuweka identity yako. Unakumbuka hapa tuliongea na Dr. Chuma mambo haya, tamaduni hizi na sanaa. Kaka, shukrani.
Asante sana.
Asante. Kono Baraka, unashangaa mimi siku nimepanda ndege. Japo sio rubani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.